Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Wadau katika sekta ya uchukuzi wametaja uchovu,mafunzo duni ya udereva, barabara nyembamba na alama za barabarani zisizoonekana vizuri kuwa baadhi ya sababu kuu zinazochangia ongezeko la ajali katika barabara za humu nchini.
Wadau hao ambao walikuwa wakizungumza wakati wa kikao cha ushirikishaji umma kuhusu kanuni mpya za uchukuzi na usalama barabarani wametoa changamoto kwa serikali kuelekeza juhudi zake katika kushughulikia masuala hayo ili kupunguza ajali za barabarani zinazotokea kila mara katika maeneo tofauti ya nchi.
What? Please, as you said, put it in writing. Most of the recommendations given from the commercial vehicle operators, for example, is the issue of fatigue and the issue of expansion of our roads, the infrastructure, the issue of signage, the issues of markings, which we shall work with our road agencies, which is KeNHA, KURA and KeRRA, to be able to create more visibility. Questions have also come on the issue of close collaboration between other government agencies, such as the Anti-Counterfeit Authority, Kenya Bureau of Statistics, because of substandard counterfeit goods that are within the country that are being used to exploit transporters in the country. Other areas that have come in is greater collaboration between ourselves and National Police Service, which we are undertaking joint enforcement across the country. But the people in the room have asked us to greatly increase that collaboration and to be able to support the reduction of carnage in the country.